Majina naitwa Juma Mizungu, natokea Tanza Media na Pugu Media. Leo nipo na mahojiano maalum na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, tukitazama safari yake ya mwaka mmoja katika utumishi wake wa kutumikia wanachama, lakini kusimamia serikali katika wilaya ya Ilala. Watanzania, wananchi wangependa kufahamu majina yako, historia yako, lakini namna gani ya utumishi wako wa kazi za kisiasa. Karibu sana.
Asante sana ndugu zangu wa Pugu Media na Tanza TV. Mimi jina langu ni Said Sultani Side, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala. Lakini kabla hapo safari yangu ya uongozi ilianzia mwaka 92 nikiwa kaimu katibu wa vijana wa tawi la Ilala. Nikapanda ngazi nikawa baadaye katibu wa vijana wa tawi, lakini nikawa mwenyekiti wa vijana wa tawi la Ilala. Lakini baadaye nikapanda ngazi zaidi nikawa katibu wa CCM wa kata Ilala kwa takriban miaka 12 kama sitakosea. Baada hapo nikawa msaidizi wa mbunge wa jimbo la Ilala hayati Idi Mohamed Simba, ambaye pia alikuwa waziri wa viwanda na biashara. Lakini baadaye nikawa msaidizi wa Mheshimiwa Musa Nzungu, mbunge wa Ilala aliyechukua madaraka mwaka 2000, ambaye pia ndiye sasa hivi ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadaye nikagombea nafasi ya katibu mwenezi wa wilaya, nafasi ambayo iliachwa wazi na ndugu yangu Pius Pukapuka, ambaye alikuwa katibu wa vijana wa wilaya, ambaye alikuwa katibu mwenezi wa wilaya. Sasa hivi yeye yuko ni katibu wa vijana wa wilaya. Kaingia pale kwa muda wa miaka 3 kama katibu mwenezi. Baadaye nikarudi tena awamu ya pili, nikachaguliwa tena na nikachaguliwa tena awamu ya tatu. Kwa hiyo nimekaa kama katibu mwenezi wa wilaya Ilala takriban miaka 13. Sasa upokuja mwaka jana nikaona hapana, nimeshatumikia Chama cha Mapinduzi kipindi kirefu kwenye wilaya yetu ya Ilala kwa nafasi mbalimbali, basi nikaona nijaribu bahati yangu kugombea nafasi ya mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah, tumekwenda kwenye uchaguzi siku ya tarehe 3 mwezi wa 10, uchaguzi umefanyika na nikapata kura nyingi sana za wenzangu, ndugu zangu, viongozi wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya wakanichagua kwa kishindo kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala. Kwa hiyo hiyo ndio historia yangu ya kisiasa fupi, kwa ufupi sana. Nimetoka wapi, nimefikia wapi.
Naam, shukrani mwenyekiti. Lakini tukitazamia safari yako ya mwaka mmoja wa utumishi wako hapa wilaya Ilala, nao ikoje?
Kwanza nishukuru sana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya na kuniwezesha kupata nafasi hii ya kuwatumikia wana Ilala kama mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala. Safari yangu mwaka mmoja, kwanza nimejifunza mengi ambayo kipindi kile nilikuwa katibu mwenezi wa wilaya nilikuwa mengi siyatambui. Lakini nimegundua kwamba ukiwa mwenyekiti wa wilaya, kama katiba yetu inasema ndio msimamizi mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi ya wilaya, basi mengi yanakujia wewe kama ndio kimbilio, kama baba katika kazi zako. Zamani nilikuwa mimi zamani nilikuwa mwenezi, kwa jambo mimi kitu nateleza, maana sina kazi sana. Hapa kama una utambulisho nini hivyo, lakini sasa naona nina dhamana kubwa. Kwa hiyo zile simu zinazopokea za ushauri, malalamiko, kuomba mwongozo ni nyingi sana kuliko nilivyokuwa katibu mwenezi wa wilaya. Kwa hiyo nimejifunza kwamba hii kazi ni kubwa na mimi ndio tegemeo kwenye wilaya yetu ya Ilala kama mwenyekiti. Kwa hiyo lakini la pili, nimejuana na watu wengi zaidi kwenye upeo wangu. Nimefika maeneo mengi zaidi. Zamani uko mwenezi mpaka upangiwe na katibu ama sekretarieti, bwana uende, au unakwenda kama sekretarieti. Lakini wakati mwenyekiti wa wilaya unakuwa unapata mialiko mingi, lazima kila mtu anataka wewe uende pale kama mwenyekiti kwenye jambo lake. Kwa hiyo nimezunguka wilaya hii maradufu zaidi nilivyokuwa mwenezi. Nimetembelea kata zote 36, tembelea matawi mengi na mashina mengi nimetembelea. Kwa hiyo hiyo nalo pia kwenye mwaka huu mmoja tumefanya. Lakini pia tumefanya ukaguzi wa usimamizi wa ilani. Kama unafahamu, mimi na wenzangu wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Ilala Tulipoingia madarakani tulijipangia malengo yetu matatu tuyafanyie kazi kwa nguvu zetu zote. Si mapya, si kwamba wenzetu hawakufanya, la hasha, wameyafanya wenzetu, lakini sisi tukaamua tutie nguvu zetu zote usiku na mchana, tusilale ili tuyatimize hayo ambayo tunataka tuyafanye. Moja, kukijenga na kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Tunakijengaje? Kuhimiza kwanza wanachama, kuongeza wanachama, tukaweka lengo kwamba kila tawi liongeze wanachama 500, lakini pia kuhimiza kufanyika vikao na tunakumbushana mpaka kwenye magrupu, jamani, kwa mujibu wa kalenda ya chama, siku fulani kuna tukio fulani, siku fulani kuna tukio fulani. Kwa hiyo kuna hiyo kuongeza wanachama, vikao, kuhimiza kulipa ada, kuhimiza viongozi kufanya kazi na kujua wajibu wao wa katiba na kanuni, kuhimiza watendaji kuwa wabunifu ili kuimarisha jumuiya na chama chenyewe, lakini kusimamia ilani. Lakini kubwa na la mwisho ni kuona kwamba chama chetu tunaboresha mapato, tunakuwa na miradi ambayo yenye kuleta tija kwenye wilaya yetu, tunaboresha miradi yetu. Kwa hiyo hayo mimi na wenzangu kama siasa tumejipanga nayo na tunakufa nayo katika mwongozo wetu wa miaka 5, Mwenyezi Mungu akijalia. Nia yetu kubwa tukifika miaka 5 basi wana Ilala kama Mungu akijalia tutatuomba tena kula, basi watupe kula. Lakini tuache alama kwamba kwenye uongozi wa CCM wilaya chini ya mwenyekiti Side na kamati yake ya siasa, wilaya hii waliichukua wapi na wakaifikisha wapi.
Tumeona katika kipindi kifupi umekuja na falsafa ya kushuka kwenye matawi, mashina, na kwa kipindi kifupi tulikuwa tunakufuatilia sana, tumeona upo sana na mabalozi wa mashina. Nini hasa kinakupa hamasa ya kukutana na mabalozi mara kwa mara ama kushuka kwenye mashina?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Chama chetu kwa mujibu wa katiba yetu inasema kwamba Chama cha Mapinduzi kitaonekana kwa mara ya kwanza kwenye balozi wa shina. Hapo ndo utaona bendera ya Chama cha Mapinduzi inapepea. Na bendera hiyo ikipepea, haipepei tena kwa mwenyekiti wa wilaya wala kwa katibu kata wala kwa mwenyekiti wa mkoa nyumbani kwake, labda nyumbani kwa katibu mkuu, makamu mwenyekiti na mwenyekiti mwenyewe. Kwa hiyo balozi ni mtu muhimu sana katika chama chetu. Ndio kiungo baina ya chama na serikali kwenye ngazi ile ya chini. Yeye ndio mwenye watu. Tawi halina watu, kata haina watu, watu kwa balozi wa shina. Ndio maana mwanachama wa kwanza anapotaka kuingia kujiunga na CCM anaanzia kwa balozi, jina linakwenda tawini pale na jadiliwa, linakwenda mbele kwa ajili ya kupata kadi. Kwa hiyo mimi kazi zangu kubwa nitafanya na balozi wa mashina ambao wale ndio viongozi wetu, ndio askari ambao wako mstari wa mbele katika vita hii, vita ya kupata ushindi katika dola. Lakini kwenye wilaya yetu tuna falsafa ambayo tumeanzisha, kufanya kazi ya chama nje ya chama, ndani ya umma. Maana yake nini? Chama lazima kijitokeze kwa wananchi, tushiriki katika kero zao wananchi, lakini pia raha zao. Haimkiniki, si vibaya maana chama CCM au si viongozi kwenda katika shughuli ya harusi ya wananchi ama mwanachama mwenzako. Si vibaya kushiriki katika misiba na matatizo yote ya kijamii, lakini kubwa zaidi tunao wadau wetu, tuna bodaboda, tuna mamalishe, tuna babalishe, tuna watu ambao wako kwenye dhumna, tuna watu wa camps, tuna vikundi mbalimbali vya michezo, jogging. Lazima chama kote kule kiingie, kionekane. Kwa hiyo lazima tufanye kazi ya chama nje ya chama, ndani ya umma, kwa maana kwamba chama kionekane kwa jamii, kwamba wananchi wakione kwamba chama hichi ni chetu, si cha kundi fulani tu. Kwa hiyo tumeanzisha mimi na wenzangu, na naamini kwamba imebamba wanachama wote, wanajua, viongozi wote wanajua kwamba nini maana ya kufanya kazi ya chama nje ya chama, ndani ya umma.
Tunatambua kwamba chama ndio viongozi wakuu ama wasimamizi wakuu wa serikali. Yapi mahusiano yako baina ya chama kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi?
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kutuletea mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Edward Mpogolo. Ni kiongozi makini, kiongozi jasiri, kiongozi ambaye anaijua wilaya ya Ilala. Kama unafahamu ndugu mwandishi kwamba Mpogolo alishawahi kuwa dasi hapa kwenye wilaya yetu ya Ilala. Mpogolo kashawahi kuwa msaidizi wa katibu mkuu, anakijua chama lakini pia anaijua Ilala hii. Kwa hiyo na mashirikiano makubwa ya kutosha mimi na mkuu wa wilaya na dasi, Lakini na viongozi wote wa serikali kwenye wilaya yetu, lakini pia na mkurugenzi. Pia nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mkurugenzi Mheshimiwa Satula. Ni mtu ambaye mbunifu, ni mtu ambaye mzalendo, mtu mwenye uchungu wa kuleta maendeleo ya wananchi. Ni mtu ambaye anapenda jambo fulani lifanyike lionekane, kitu tangible kimeshikwa kwamba hiki kimefanyika. Ni mtu ambaye wa kasi. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo kwa jumla baraza la madiwani, wenyeviti wa mitaa na viongozi wenzangu wote tuna ushirikiano sana wa kutosha. Azma yetu kubwa ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuleta maendeleo wananchi wa wilaya Ilala.
Asante. Lakini natamani kufahamu mpango wa chama kwa sababu tunatambua moja ya wilaya ambayo zina miradi mikubwa ikiwemo wilaya hii ya Ilala katika upande wa chama. Tunatamani tujue mipango iliyokuwepo katika kuboresha ama kuendeleza miradi hii ambayo mliokuwepo nayo.
Ni kweli ndugu mwandishi, kwanza wilaya yetu ya Ilala ni wilaya kubwa kuliko wilaya zote katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini la pili, wilaya ya Ilala ina miradi mingi. La tatu, Ilala inaongoza kwa mapato kwa upande wa serikali, lakini pia kwa upande wa chama. Lakini yote haya mimi na wenzangu tumerithi, ni watu walikaa, viongozi wenzetu tunawashukuru sana kwa kazi kubwa walifanya, walibuni miradi. Leo hii ikaonekana kwamba miradi ipo kwenye wilaya yetu. Lakini haishii kwamba wao walofanya sisi tusiendeleze. Mimi na kamati yangu ya siasa ya wilaya tumeazimia kwa kasi kubwa tubuni miradi mipya, miradi ya kisasa, ili tuongeze pale ambapo tulipokuta. Kwa maana hiyo basi tuna mpango wa kujenga pale gerezani, mpango wa kujenga Mchikichini, mpango wa kujenga Tabata pale kwenye nyumba zetu za kupanga, tujenge pale apartment. Tuna mpango wa kujenga Tabata tawi, tuna mpango wa kujenga maeneo ya Pugu na Pugu station na kata Ilala pale tawi la Amana. Na nashukuru halmashauri kuu Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala kwa kubali kupitisha mapendekezo ya kamati ya siasa ya wilaya ya kuanzisha miradi mipya katika wilaya yetu ili kuongeza mapato. Kwa hiyo azma yetu kubwa pia ni kuongeza mapato katika wilaya yetu ya Ilala na kujenga majengo mapya ya vitega uchumi. Lakini si vitega uchumi peke yake, hata ofisi za chama baadhi ya maeneo mengine hazipo katika hali nzuri. Kwa hiyo tunakwenda kuhamasisha wanachama na viongozi tuchangishane, na mkoa nao makao makuu kupitia mkoa watuone, ili tuboreshe majengo yetu ya chama. Chama chetu cha Mapinduzi kulingana na hadhi yake lazima kiwe na majengo imara na majengo ya kisasa. Kisiwe chama ambacho kina ofisi za kubabaisha, hapana. Sisi na wenzangu tunajitahidi sana kuhamasisha wenzetu wajenge ofisi bora na za kisasa.
Asante sana ndugu mwenyekiti, na nikikurejesha nyuma kidogo, ulikuwa ukizungumzia historia yako tangu mwaka 90 huko. Wito wako kwa vijana ambao wameingia kwenye tasnia hii ya siasa labda ni upi?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Wito wangu kwa vijana wasikate tamaa, wawe wavumilivu. Mimi hapa wilayani kwa miaka nyuma, kwa mimi ni mkazi wa Ilala, nilikuja hapa juu kucheza gwaride. Kamanda huyu Lama ambaye hapa mnani wetu, ambaye ndio mhudumu wetu hapa, mimi alikuwa kamanda wangu. Na sitarajia hata siku moja mimi nitakuwa mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo nikaanza kidogo kidogo tu. Chipukizi, nimecheza hapa juu. Baadaye katibu wa vijana wa tawi, baadaye mwenyekiti wa vijana wa tawi, katibu kata miaka hiyo, lakini leo nimekuwa napata nafasi ya mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo kubwa ni uvumilivu na kukubali kujifunza. Ni kweli safari ina ugumu wake. Kuna kukatishana tamaa, kuna kukatana majina huko, kuna kupewa adhabu huko, lakini yote hayo ukiwa mvumilivu, jasiri, lakini mtu unaopenda kujifunza na kubwa zaidi kupenda mashirikiano na wenzako, utafika. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wawe wavumilivu. Vijana wasijione, wako baadhi ya vijana wengine wanajiona kama wanajua sana wao. Yaani mtu akishakuwa katibu wa vijana wa kata basi anajua kila kitu. Hiyo sio dalili nzuri. Lazima uendelee kujifunza, uoneshe kwamba wewe uko chini, uendelee kupambana na upambane kwa nidhamu. Baadhi ya vijana wanapambana kwa kiburi, kwa jeuri ambazo haziwasaidii, matokeo yake kwamba anakwenda anakwama. Lakini kupambana kwa nidhamu, heshima na maadili, utafika kwenye safari yako. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, upambane, pambane, wajitume, wakipende chama. Na wakipende chama kwa maana kwamba kwa kujitolea kwa kiasi kikubwa.
Iwe nusu kwa nusu. Kiasi unajitolea, kiasi besenga ikataza, lakini sasa sio kila saa besenga tunakuwa unashindwa kufika tena. Ndio kana wewe mtu kijana wewe uko pale kwa tamaa ya fedha, sio ukipenda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kubwa wito wangu, na ili ionekane kama mmoja wa vijana ndio tanuri la kuoka viongozi, basi semina za mara kwa mara, madarasa ya itikadi yafanyike ili mradi kuandaa vijana katika mazingira hayo.
Asante sana. Wito kwa vijana kuhakikisha msikate tamaa. Safari ya maisha ya kisiasa ni safari ndefu, na tumemsikia mwenyekiti hapa akielezea kwa kina sana uvumilivu. Lakini ndugu mwenyekiti, tunaelekea katika chaguzi za serikali za mtaa 2024, lakini tunakwenda katika uchaguzi mkuu wa chama 2025. Ipi mikakati ya chama ama ipi mipango katika kuelekea chaguzi hizi?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza, azma yetu kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 5, malengo na madhumuni ya Chama cha Mapinduzi ni kushinda uchaguzi, kushika dola. Kwa hilo nitoe wito kwa viongozi wenzangu wote na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala, kila mtu liwe akilini mwake. Tuko hapa kwa ajili ya kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda serikali ya mtaa, Chama cha Mapinduzi kinashinda nafasi za udiwani, ubunge na mheshimiwa rais. Hiyo ndio liwe kipaumbele, liwe jambo la kwanza la kila mwanachama na kila kiongozi. Tunashindaje sasa? Sasa hapo iko mikakati ya ndani lakini ya nje. Ya nje rahisi. Kwanza tuongeze wanachama. Unajua unapokuwa na wanachama wengi ndio unapokuwa na wingi, unapokuwa na uhakika wa kura zako. Na wanachama ni kama kwenye vita kule. Ukiwa na askari wengi na zana bora, rahisi kushinda vita. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kuongeza wanachama. Lakini la pili, kuona kwamba serikali yetu ambayo CCM inaisimamia inatekeleza ilani. Ilani ni mkataba baina ya chama chetu na wananchi. Tulikwenda kwao kwenda kuomba ridhaa ya kuongoza na kuahidi kwamba tutawafanyia mambo kadhaa, kuondolea kero katika sekta ya elimu, afya, maji, barabara na kadhalika. Kwa hiyo silaha ya pili ni kuona kwamba ilani inatekelezwa kwa ubora na kwa kasi, ili tuwe na cha kuwaeleza wananchi tu tumewafanyia nini na kwa nini watupe kura tena kwa mara ya pili, kwa sababu ya mambo tuliyowafanyia. Lakini la tatu ni kuandaa mkakati tu wa fedha, sababu utakwenda kwenye mkutano hadhara lazima uwe na fedha, utakuwa na hamasa lazima uwe na fedha. Kwa hiyo ni kuona kwamba tunaboresha mapato ya wilaya yetu na kwenye matawi na kwenye kata, ili tuweze kufacilitate mambo ambayo yanatakiwa kwenye mikutano ya hadhara ama kwenda kutafuta dola. Lakini la nne ni kwa sisi wenyewe viongozi kujituma, kupambana, kujua nguvu ya upinzani ikoje, wenzetu wanafanya nini, kwa maana kwamba wana hujuma gani, ili mradi ukijua mbinu za adui yako inakuwa rahisi sana kushinda vita. Kwa hiyo kimsingi hayo, maana mengine ni ya ndani sana siwezi kuzungumza, lakini hayo tukiyafanya kwa ufanisi ndiyo maandalizi mazuri ya kushinda uchaguzi wetu.
Asante sana mwenyekiti. Tukimalizia sehemu ya mwisho, tunaona Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha nyingi sana katika wilaya hii ya Ilala. Kuna miradi mikubwa mingi sana. Nini neno lako moja kwa Mheshimiwa Rais?
Kwanza nimtakie afya njema, siha njema na umri mrefu. Mama yetu Samia Suluhu Hassan tokea aingie madarakani kwa muda mfupi, kila mtu anamsifia kwa namna alivyojipanga, namna alivyokuwa na uchungu wa kuletea maendeleo wananchi wetu. Sisi kwetu wilaya Ilala nafikiri takriban bilioni 124 ametuletea, ambazo zimejenga, zimeboresha maeneo mbalimbali, madarasa, elimu ya msingi, sekondari, vituo vya afya na miradi kadhaa kadhaa, soko la Kariakoo, miradi kadha wa kadha. Kwa hiyo kusema kweli, Mheshimiwa Rais ametutendea haki sana sisi wana Ilala, na sisi hatuna cha kumlipa. Kama kauli yetu mbiu inavyosema kwamba Mama Samia Suluhu Hassan mitano tena, kazi iendelee. Sisi kazi yetu ni kumpa ushirikiano, kusimamia zile fedha zitumike kwa mujibu wa taratibu, lakini kubwa zaidi ni kujiandaa kwenye uhai na afya kumpa kura nyingi za urais ili aendelee kuongoza tena kwa miaka mitano hii ambayo inakuja.
Asante sana mwenyekiti, nikushukuru kwa muda wako, na hii ilikuwa ni mahojiano maalum na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, Alhaji Saidi Sultan Side, tukiangazia safari yake ya kisiasa. Ameanza kutuelezea tangu akiwa mwenezi mpaka hatua hii sasa akiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya. Lakini tumesikia malengo na mikakati yake katika kipindi cha miaka 5, ikiwemo kuendelea kusimamia na kuboresha rasilimali za Chama cha Mapinduzi kwa kuanzisha miradi mipya, lakini safari ya kuelekea uchaguzi wa 2024 na fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezielekeza katika wilaya hii ya Ilala. Tunakushukuru sana mwenyekiti kwa muda wako na tukutakie siku iliyokuwa njema. Asante sana. Ulikuwa nami Juma Mizungu kutoka Pugu Media na Tanza TV. Asante.